Vikosi vya Urusi sasa inaelezwa kuwa vinauzingira mji wa Ugledar, ambapo inaelezwa kuwa mji huo ni moja kati ya miji muhimu. Vikosi vya Urusi vimeweka ukuta katikati ya vikosi vya Ukraini. Inaelezwa kuwa hilo ni sawa na shambulio la siri ambalo linafanywa na vikosi vya jeshi la Urusi dhidi ya Ukraini katika mji wa Ugledar. Uwepo wa vikosi vya jeshi la Urusi katika mji huo inaelezwa kuwa vinafanya mzunguko wowote wa vikosi katika eneo hilo kuweza kuwa mgumu. Igor Kimakovsky, mshauri mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk, aliwaambia waandishi wa habari, vita vya Ugledar vilivyoko katika mkoa wa Donetsk vimekuwa vikipamba moto tangu mwaka 2022 wakati vikosi vya Urusi viliposonga mbele kuelekea mji huo. Sergei, mchambuzi wa kisiasa na kijeshi, alieleza umuhimu wa kimkakati wa Ugledar kwa kueleza kuwa ni moja kati ya mji muhimu kwa vikosi vya jeshi la taifa la Ukraine. Katika mtazamo wa kijeshi, anasema Ugledar inasimama katika moja kati ya eneo muhimu katika kuimarisha mashambulizi ya vikosi vya Ukraine, lakini kwa hivi sasa ni moja kati ya eneo muhimu la mstari wa mbele kwa vikosi vya Ukraine. Kudhibitiwa kwa mji wa Ugledar kunaweza kuongeza mashambulizi kwa vikosi vya Urusi katika mji wa Pokrovsk. Kwa upande wa vifaa, inaelezwa kuwa Ugledar iko karibu na reli kutoka Donetsk hadi Mariupol na kuna barabara kuu inayounganisha mji wa Volnovakha, kituo cha nje kinachounganisha Mariupol. Kuna angalau migodi miwili ya makaa ya mawe huko Ugledar. Inaelezwa kuwa migodi hii ya makaa ya mawe inabaki kuwa ngome za ulinzi. Mgodi huo unaweza kudhibiti eneo la stepe karibu na eneo hilo kwa kilomita. Pia ni mgodi wa kawaida, una maeneo ya chini ya ardhi ambayo ugeuza kuwa ngome ndogo. Mchambuzi huyo alisema kuwa sehemu ya vikosi vya Ukraine vilivyoko Ugledar vimeripotiwa kuhamishwa kuelekea huko Pokrovsk, ambapo sasa hii inamaanisha kuwa Kiev ina matatizo na hifadhi. Mkakati wa Urusi ni kuleta vikosi vya Ukraine kwenye ukingo wa hifadhi zilizochoka, alisema Poltav katika taarifa yake ya uchambuzi. Anasema hali hiyo itaendelea kuvichosha vikosi vya jeshi la taifa la Ukraine katika kipindi ambapo mpango wa mapigano unaendelea kushuhudiwa katika eneo hilo, huku sasa inaelezwa kuwa huenda ikawa ni faida zaidi kwa vikosi vya jeshi la Urusi.